Karibu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu, wengine kulia, wengine kucheka na wengine kufurahi. Hapa video hii itakuonesha namna gani Constant Mutamba alivyotoa watu wengi kwenye gereza baada ya shutuma ya kwamba anashika watu ovyo, anaua watu ovyo. Lakini hii video itakuonesha namna gani alivyozunguka tena baada ya hapo na kutoa wafungwa kwenye mikoa mbalimbali ndani ya nchi ya Kongo. Na hapa itakuonesha video hii jinsi anavyogawa pesa na jinsi watu wanavyokuwa wanavyomshabikia na jinsi watu wanavyompenda. Kama huyu ambao umeona hapo, huyu ni wa Kalemi, ni wa Kalemi ambaye amefungwa pale Kalemi miaka 3, lakini pia isitoshe kwao ni Lubumbashi. Na huyu mama naye mwingine huyu ni wa Kananga. Kananga, huyu mama amefungwa akiwa mjamzito, lakini pia isitoshe akazalia mpaka gerezani. Amezalia gerezani huyu mama pamoja na mtoto wake. Lakini pia isitoshe hawa wengine ni Kalemi, basi baada ya kuwatoa walikuwa hawana nauli. Basi hapo akafanya nini? Akampa huyu bwana nauli, ndiye bwana akamshabikia akasema atakuwa rais mwaka wa 2020 na 40 kule. Lakini pia na hapa watu wanasherekea. Hebu tusikilize hao wengine, kwa sababu ni lugha ambazo hamwezi mkasikia, ndio maana tunapenda sana tuweze kutranslate hapa kwa wale ambao wanazidi kutufuatilia channel ya Muteba TV. Hawa pia ni Kananga, wanafurahi, wakina mama wanafurahi. Hebu tusikilize kidogo hapa.
Ministre, merci, ewumela. Nzambe apambola, ewumela e. Nzambe apambola nzete.
Wengi kama hivyo, watu wengi waliweza kusema baba hakawie sana Constant Mutamba, lakini wengine wanafurahi hata wafungwa wengine, kwa sababu ni wakati wa kuwafungua wafungwa. Huyu mama kama tulivyowaambia kwamba aliingia akiwa mjamzito, amefanya miaka 2 ndani ya hospitali, basi na akazalia mle, alitoka na mimba nje, akakamatwa kwa kosa la kumdhamini mtu. Basi huyo mtu alikimbia, basi na yeye ikabidi afuatwe na akamatwe. Kwa hiyo leo anapata uhuru wake tayari na Constant Mutamba. Yaani Constant Mutamba ashakuwa ni rafiki wa watu wengi, lakini wanaomchukia ni wale ambao wanafanya maovu, lakini wale ambao hawafanyi maovu kama hapa, watu wengi wanasherehekea, wanafurahi na wanasema wanaachiliwa huru. Kuna wanaoachiliwa huru na kuna wengine hawaachiliwi huru kwa sababu ya makosa yao ambayo wanazidi kufanya ndani ya nchi. Lakini pia tusiachie hapo, tunaendelea kuwaonesha mikoa mbalimbali, mikoa mbalimbali kabisa. Tusikize kwanza mama anachokizungumza. Tusikie kwanza.
Nasengi merci mpona ndenge asungi ngai, nga famille eza mosika, naya na prison une année 2 mois yango oyo. Une année 2 mois yango oyo moto akipaka nga mpe te eloko ntango. Nasengi merci na ndenge asungi ngai nakoboka mwana nga libanda. Merci, Nzambe apambola.
Yeah, kifupi alitaka tu kuomba shukurani sana kwa Constant Mutamba pamoja na serikali ya Kongo na Antoine Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye amempa uwezo huo. Basi huyu mama anazidi kushukuru hapa, sio hapo tu, na kuna wengine, yani watu wengi ambao wameachiliwa. Kwa hiyo mfuatiliaji wa channel ya Muteba TV, usisahau kusubscribe channel ya Muteba TV, like, comment and share kwa watu wengine, ili habari kama hizi zizidi kuja. Kama unavyoona hao wote wanashukuru kwa sababu hapa ni Kananga ambao wanaongea Chiluba. Kwa hiyo wote wanashukuru, wameachiliwa huru. Kuna watu waliofanya miaka 3, watu wamefanya miaka 4 mpaka 5 hadi 6 hadi 10. Kwa hiyo hao wote wanashukuru na wanaahidi kwamba atachaguliwa kuwa rais mwaka wa 2020, 2040 huko. 2040 atakuwa rais pamoja na miaka mingine hii ambayo Tshisekedi akitoka, huyu ndo atakuwa president. Na hivyo ndivyo ilivyo, watu ambao walikuwa hawajui. Tunawazidi kuwaletea habari za Constant Mutamba kwa ukaribu sana sana sana. Hebu tusikilize huyu bwana anachokizungumza.
Même la famille, même une personne qui vient me visiter à la prison. Mais aujourd'hui, je vois que notre ministre Mutamba Constant M'a fait la grâce de sortir à la prison. C'est pour cela que je lui remercie beaucoup.
Batiki nga lelo na prison centrale ya Tshikapa, napesi merci na
Huyu mama naye alikuwa amefungwa pale Tshikapa, basi na yeye ameweza kuachiliwa huru. Wote ni shukrani, ni watu wengi sana walioachiwa huru baada ya shutuma nyingi sana. Wakati yeye huyu anafanya kazi yake Constant Mutamba nzuri tu, na watu wengi, kuna wanaofurahi na kuna wanaolia. Wanaolia ni wale ambao wamependa vya kujisogezea karibu, vitu vya bure bure. Kwa hiyo tuzidi kufuatilia channel ya Muteba TV, like, comment and share ili taarifa zingine zinazokuja kwa ukaribu sana. Kazi ya Constant Mutamba tutazidi kukuletea. Unajua kuna watu wengine wanaleta habari tofauti kabisa kwa sababu ya kimazingira, lakini sisi tunapakua kiundani chao.
Merci.
Muteba TV inatoa habari za ukweli, matukio ya ukweli, interview ya uhakika. Karibu sana.